Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kufanya tukio hili kubwa la kihistoria na mipango yote imekwenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana wajumbe wenzangu wa bodi ambao tumeshirikiana mpaka kufikia hatua ya maandalizi haya, lakini tunawapongeza zaidi management ambayo tuliipa maelekezo na wamefanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba tamasha linafanyika. Lakini zaidi ya hapo tunawashukuru sana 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 mashabiki wapenzi wa Simba ambao leo wameamua kuwaonyesha watu kwamba sisi tunaweza. Lakini kauli yangu mimi ni moja tu kwamba sisi ambao tunaamini katika Uislamu hawalingani watu wanaojua na wasiojua. Hiyo imesema katika Korani.
Nataka uniambie sasa, mashabiki wamejaa mpaka wanazuiwa nje. Huu ni ujumbe kwamba wanasimba wanahitaji walichokipoteza msimu uliopita, na wewe ndio unashika zile 51%. Unawaambia nini wanachama wako kuelekea msimu mpya wa mashindano ya ndani na ya kimataifa?
Tumeandaa timu nzuri ya kiushindani ambayo tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri kwenye mashindano yanayofuata. Lakini mwakani tunategemea kwamba tutumie viwanja vyote viwili.
Ukiwa na maana gani
Tutatumia kiwanja hiki cha Taifa na tutatumia kiwanja cha Uhuru kitajaa.
kwenye tamasha la Simba Day? Una maana hiyo?
Hiyo ndio damu ambayo tunalikusudia.
Tarehe 13 hapa ngao ya jamii inaanza, ile mlioipoteza hapa inaanzia tena tarehe 13. Unawaambia nini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ya kwanza kwa msimu huu?
Wawe tayari tuje kumchana mtu.
Wao tayari?
Tuje kumchana mtu.
Wanachana mtu hapa.
Bila shaka timu tunayo, labda atokee mauzauza, lakini timu tunayo.
Mwenyekiti, pengine kwa namna ambavyo umeutazama mchezo hii leo na St George, tunaweza kusema ni kipimo tosha kwenu kama uongozi kwamba kuelekea msimu ujao?
Kwa sababu timu bado inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba wachezaji tuliowasajili wanaendelea kufanya mazoezi na kutengeneza chemistry ya pamoja. Benchi la ufundi linazidi kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri na tunaona kwamba timu inapata performance. St George's ni mabingwa wa Ethiopia, sio timu ambayo yani ya hovyo hovyo. Ndani ya timu hii ambayo tumecheza nayo leo kuna wachezaji wanane wa timu ya taifa ya Ethiopia ambao wiki iliyopita wamecheza na Egypt na wamewafunga. Kwa hiyo sio timu ya ovyo ovyo.
Mwenyekiti, wachezaji hapa wakati kumwaga Tadeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani? Wanakusikia sasa hivi?
Fahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa wanaelewa kila kitu, na ndio maana kila siku wao wapo tayari. Wapo vizuri.
Sio Bernard Morrison anazungumzwa hapa.
Wapo vizuri. Wana Simba wameelewa ujumbe uliotolewa.
Sasa wale ambao hawajaelewa waeleweshe sasa hapa.
Hatuna kazi ya kusomesha watu sisi.
Baba, simesema wasiofanana hawakai sehemu moja, hata dini imesema.
Sema hivi kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo sisi tumewaonyesha kwamba tunajua na tunaweza kufanya. Hatupigi makelele, tutawajibu kwa vitendo.
Tadeo Lwanga amejibu swali la Morrison.
Tupigi kelele, tutawajibu kwa vitendo.
Huyu ni Murtaza Mangungu.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kufanya tukio hili kubwa la kihistoria na mipango yote imekwenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana wajumbe wenzangu wa bodi ambao tumeshirikiana mpaka kufikia hatua ya maandalizi haya, lakini tunawapongeza zaidi management ambayo tuliipa maelekezo na wamefanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba tamasha linafanyika. Lakini zaidi ya hapo tunawashukuru sana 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 mashabiki wapenzi wa Simba ambao leo wameamua kuwaonyesha watu kwamba sisi tunaweza. Lakini kauli yangu mimi ni moja tu kwamba sisi ambao tunaamini katika Uislamu hawalingani watu wanaojua na wasiojua. Hiyo imesema katika Korani.
Nataka uniambie sasa, mashabiki wamejaa mpaka wanazuiwa nje. Huu ni ujumbe kwamba wanasimba wanahitaji walichokipoteza msimu uliopita, na wewe ndio unashika zile 51%. Unawaambia nini wanachama wako kuelekea msimu mpya wa mashindano ya ndani na ya kimataifa?
Tumeandaa timu nzuri ya kiushindani ambayo tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri kwenye mashindano yanayofuata. Lakini mwakani tunategemea kwamba tutumie viwanja vyote viwili.
Ukiwa na maana gani
Tutatumia kiwanja hiki cha Taifa na tutatumia kiwanja cha Uhuru kitajaa.
kwenye tamasha la Simba Day? Una maana hiyo?
Hiyo ndio damu ambayo tunalikusudia.
Tarehe 13 hapa ngao ya jamii inaanza, ile mlioipoteza hapa inaanzia tena. Tarehe 13 unawaambia nini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ya kwanza kwa msimu huu?
Wawe tayari tuje kumchana mtu.
Wawe tayari?
Tuje kumchana mtu.
Wanachana mtu hapa.
Bila shaka timu tunayo, labda atokee mauzauza, lakini timu tunayo.
Mwenyekiti, pengine kwa namna ambavyo umeutazama mchezo hii leo na St. George, tunaweza kusema ni kipimo tosha kwenu kama uongozi kwamba kuelekea msimu ujao?
Kwa sababu timu bado inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba wachezaji tuliowasajili wanaendelea kufanya mazoezi na kutengeneza chemistry ya pamoja. Benchi la ufundi linazidi kuwasoma wachezaji. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri na tunaona kwamba timu inapata performance. St George's ni mabingwa wa Ethiopia, sio timu ambayo yani ya hovyo hovyo. Ndani ya timu hii ambayo tumecheza nayo leo kuna wachezaji wanane wa timu ya taifa ya Ethiopia ambao wiki iliyopita wamecheza na Egypt na wamewafunga. Kwa hiyo sio timu ya ovyo ovyo.
Mwenyekiti, wachezaji hapa wakati kumwaga Tadeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani? Wanakusikia sasa hivi?
Fahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa wanaelewa kila kitu, na ndio maana kila siku wao wapo tayari, wapo vizuri.
Sio Bernard Morrison anazungumzwa hapa.
Wapo vizuri. Wana Simba wameelewa ujumbe uliotolewa.
Sasa wale ambao hawajaelewa waeleweshe sasa hapa.
Hatuna kazi ya kusomesha watu sisi.
Baba, simesema wasiofanana hawakai sehemu moja, hata dini imesema.
Sema hivi kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo sisi tumewaonyesha kwamba tunajua na tunaweza kufanya. Hatupigi makelele, tutawajibu kwa vitendo.
Tadeo Lwanga amejibu swali la Morrison.
Tupigi kelele, tutawajibu kwa vitendo.
Huyu ni Murtaza Mangungu. Wachezaji hapa wakati kumwaga Tadeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani? Wanakusikia sasa hivi?
Fahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa wanaelewa kila kitu, na ndio maana kila siku wao wapo tayari, wapo vizuri.
Sio Bernard Morrison anazungumzwa hapa.
Wapo vizuri. Wana Simba wameelewa ujumbe uliotolewa.
Sasa wale ambao hawajaelewa waeleweshe sasa hapa.
Hatuna kazi ya kusomesha watu sisi.
Baba, simesema wasiofanana hawakai sehemu moja, hata dini imesema.
Sema hivi kwamba hawalingani wanaojua na wasiojua. Kwa hiyo sisi tumewaonyesha kwamba tunajua na tunaweza kufanya. Hatupigi makelele, tutawajibu kwa vitendo.
Tadeo Lwanga amejibu swali la Morrison.
Tupigi kelele, tutawajibu kwa vitendo.
Huyu ni Murtaza Mangungu. Wachezaji hapa wakati kumwaga Tadeo Lwanga alisema kwamba huyu ni mwanachuo ambaye hajakimbia masomo.
Sasa hiyo ni tafsiri ambayo wenyewe wana Simba wanaifahamu.
Ina maana gani? Wanakusikia sasa hivi?
Fahamu vizuri sana. Simba, washabiki hao wa Simba unaoona hapa.